Mimi hata nimesikia haya sana kutumia mic ya gavana, hapana mchezo kwetu, huwezi guza. Andu Embu murega. Hata ninastuka kutumia mic ya gavana. Unajua hii ni history, eh? Sisi Meru ni hivyo. Basi, wananchi wa Embu, hamjamboni. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mpuru Aburi, ama party leader wa chama inaitwa NOPEU. Sema NOPEU. Unajua saa hizi mimi nakuja hapa naona toa njamu. Unajua NOPEU ni ya kutoa njamu. Kule Meru NOPEU kutoa njamu ni kusema kwamba usipofanya kazi, hata ukilia ama ulale, no peu, unaenda nyumbani. Kwa hivyo naona Ken umechukua jina la chama yangu. Yangu ni kidogo. Watu wa Embu mko na bahati kubwa sana ya kwamba mko na mama kaunti ambaye ni mama, hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo, hana mtoto aliye na mate wala makamazi, anaunganisha wote. Hawa ni Wameru, hawa ni Wachuka, wawe ni Waembu, wawe ni kabila gani, ambaye hilo katika Embu hii anaunganisha. Na kwanza nawaambia mama kaunti asanti, Mheshimiwa Gavana, kwa sababu ya ile furugu ilikuwa ya Wameru hapa na watu wa Mbeere, uliweza kuingilia na ukaimaliza, na wa saizi Wameru hapa tunapiga veve mpaka asubuhi na hatuguzi na mtu. Na mimi nimekuja hapa kwa mwaliko ndugu yangu mdogo ambaye ni Ken. Ken ni rafiki yangu namba moja. Tumefanya kazi na Nairobi, mambo mengi tumefanya na yeye. Na sijakuja hapa kisiasa, hapana. Na sikuji kupigana siasa yoyote. Sisi siasa yetu ya Meru tumejipanga na tumepanga. Ndipo tutasema kwamba mama, tungepigwa na mama kama Mama Mbarire. Mungenipatia Mama Mbarire miezi 6 peke yake, aye apange Meru, halafu baadaye arudi pande hii. Hiyo ni furaha kwangu. Ya kwamba Waembu mna bahati. Wameona Muthomi Njuki yuko pale. Muthomi Njuki amepata miaka 10 bila vita yoyote. Na nyinyi Waembu, wacha niulize swali moja. Kama huyu mama anaweza imba wimbo mzuri ya kuunganisha watu wa Embu, kuunganisha watu wa motorbike, kuunganisha wanabiashara, kuunganisha watu hata hawana uwezo katika kipindi ya miaka 5, tafadhalini, hiyo miaka ingine imebaki miaka 5, tumpe mama. Na Ken ni mwanaume, mimi namwamini. Mwanabiashara namba 1 Nairobi. Na Ken akimpata demu mwingine kwa nyumba ni mapacha, namwambia ndugu yangu huyu mtu. Huyu si mchezo, huyu mwanaume huyu. Hebu mpigeni makofi Ken. Kwa sababu Ken ni mwanaume ambaye anaweza. Biashara ya Nairobi yoyote anaweza. Ukiingia factory yake Nairobi, kuna Wameru, kuna Waembu, kuna Wajaluo, kuna Waluhya. Huyu ni mwanaume huyu. Mkimpa nafasi kidogo ya kufika mahali, na ukweli eti ya kwamba Waembu watainuka. Na ndivyo niko hapa kwa mwaliko ya Ken. Chama yangu ya NOPEU, National Ordinary People Empowerment Union, ambayo iko na MCAs 10 na Mpuru Aburi katika mbunge, na ndivyo niko hapa katika Embu, kwa sababu hii chama yangu tuliamua eti ya kwamba itafanya kazi na William Samoei na hakuna shortcut, kwa sababu ya dada yangu ambaye ni chair wa chama, na hii ni bahati kubwa sana kuwa na chair hapa. Na sasa hizi mko na party leader wawili, chair na Aburi hapa, hebu tupigeni makofi. Kwa hivyo mimi hata nimesikia haya sana kutumia mic ya gavana, hapana mchezo, kwetu huwezi guza. Kwetu ni kubaya, my friend. Lakini sitaki kuongea hapa, tuko chini ya mama hapa, sisi hatuna vita yoyote. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tupendane, tusikizane, tuwe kitu kimoja. Ya kwamba kuna tofauti ya Mmeru, Mtharaka Nithi na Mwembu. Sisi ni watu wa mama moja. Na sisi kama tunataka kuungana tuwe kitu kimoja, lazima tusikizane. Eti ya kwamba ndio tuweze kuwa na bargaining power ya Mount Kenya East. Na tuwe na viongozi wetu. Wakati wengine wanaenda kule kwa Wakalenjin, ama kwa Wajaluo, ama kwa Waluhya, wakisema kwamba sisi tulipiga kura mlima. Hapana. Mount Kenya East lazima tutajwe. Eti ya kwamba Embu, Meru na Tharaka Nithi tuko pamoja. Na hakuna vita yoyote Mpuru Aburi akiongea eti ya kwamba lazima mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache na mengi, nasema kwamba Mungu awabariki. Na Bwana Ken, hiyo nafasi umeshikilia, pikipiki isiachilie. Kuna wakora wasioziba wanafaa kuongezwa Kakoto na simiti kwa tumbo ndio asisikie njaa tena. Wataendelea kupiga wewe, lakini hawatakuweza kwa sababu kuna power ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka ya kupigania watu yako. Hebu mpigeni makofi Ken huyu mtu. Kwa hivyo mimi sina vita na mtu, nimeongea siasa yangu. Mandamu mheshimiwa, tuko rafiki yangu hapa hivi na senta rafiki yangu pale. Na mwalimu ni rafiki yangu sana ambaye ni coordinator wa chama ya NOPEU. Hebu mpigeni makofi tafadhali bwana. Na hivi majuzi tunakuja kufungua chama ya NOPEU katika Embu. Na sisi tunasema kwamba chama yetu ya NOPEU tuna supporting governor. Hebu mpigeni makofi governor. Na kwa machache sina mengi, nataka kujua eti kwamba ni wangapi watampigia gavana kura hapa. Weka mkono nione. Weka mkono, weka mkono, weka mkono. Hebu jipigeni makofi. Kawimbo inasema moto ya wananchi moto ume. Si ni kweli? Tuimbe hiyo wimbo. Kwa sababu mimi nitaenda Meru saa hizi. Moto wa gavana moto. Moto wake ni moto. Moto kwa wananchi moto. Moto kwa Ruto moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ken, akatoroka huyo. Kwa hivyo mimi napeana zawadi yangu ndio niweze kwenda. Na nimekuja hapa kwa mwaliko wa Ken, na nimekuja hapa pia nimebeba uniform ya NOPEU, jaketi mingi nitawacha hapa. Na Monday, Sunday nitakuwa kule Kiaragana kupeleka music system ya kanisa inaitwa Catholic Church Kiaragana. Na kuanzia next month tunakuja kufanya recruitment ya chama yetu ya NOPEU ambaye ni Twandamu. Twa nini? Kwa hivyo ningemuita Ken hapa nimpe zawadi yangu ambaye nimeleta hapa. Tunasema sorry Ken. Tunasema harambee NOPEU, unapiga hivi. Hata toa njamu nikuweka, toa njamu nikuweka hivi. Harambee NOPEU. Weka mkono harambee NOPEU. Ukathaka na ngavana NOPEU. Ukathaka na Ken NOPEU. Ukathaka na Embu NOPEU. Ukathaka na Aburi NOPEU. Ukathaka na Ruto NOPEU. Weka mkono NOPEU, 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 NOPEU. Thank you.